Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunafahamu Mange Kimambi ni rafiki mkubwa sana wa Hamisa Mobetto. Na tunafahamu Mange Kimambi anatumiaga nguvu kubwa sana kumtetea Hamisa Mobetto pale ambapo amekumbwa na janga lolote lile, au sio? Na tunafahamu ambavyo juzi tu hapa Mange Kimambi ambavyo amesimama na Hamisa Mobetto katika issue ya DNA na Diamond Platnumz kuonekana kama anampa kisogo mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Tuliona Mange Kimambi ambavyo alisimama kidedea, akamtetea kweli kweli, na of course watu wengi sana waliamini kile ambacho Mange Kimambi aliweza kukizungumza, jinsi ambavyo alijaribu kumtetea Hamisa kwa kila hali. Lakini Mange Kimambi huyu huyu bwana leo tena ameweza kumgeuka Hamisa na kuanza kumnanga mamake mzazi na Hamisa. Tunakumbuka kipindi cha nyuma aliweza kutoa siri kwamba bwana mamake Hamisa ana date na msanii mmoja hivi. Na yule msanii aliimba wimbo gani ule? Kwamba kuna wimbo mmoja ule kwamba sijui na mimi watakuja sijui wanione sijui nini, nimeshasahau. Jamaa fulani hivi, nimesahau jina lake, lakini kijana mdogo sana. Nadhani wana Together watakuwa nifahamu hii story mwanzo mpaka mwisho. So mimi ni zamani sana ndio maana nimeshasahau. So aliweza kutoa hiyo issue akasema bwana haka katoto ndo kana date na mamake Hamisa, ni kitu cha aibu kwenye jamii. Mamake Hamisa anaheshimika, lakini ona mambo ambayo anayafanya, anazalilisha na nini, unaona bwana. Na kweli bwana yule msanii alianza kuvuta picha mbalimbali ambazo alikuwa amepiga akiwa na mamake Hamisa na nini na vitu kama hivyo. Sasa leo tena Mange Kimambi amekuja tena kumnanga mamake Hamisa kwamba bwana amezidi unene, amezidi unene, ananenepa hovyo hovyo bila kujiangalia kwamba katika age yake akiruhusu unene unaweza ukamgharimu asifikishe hata miaka 60. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kuposti hapo picha na kusema kwamba jamani, mama Hamisa atapasuka, akaweka emoji ya kulia sana. Anasema this is so bad for health, especially kwa age yake. Mtu unavyozidi kuzeeka ndo jinsi magonjwa yanakunyemelea. Sasa ongeza na obesity, kufika miaka 60 na kuwa ni bahati nasibu. Hapana jamani, yani huyu mama kila anapomuona anazidi kunenepa. Kwa emoji ya kulia. Anasema anaendekeza unene, taacha vijukuu vyake na mwanaye mapema mno. Akiendekeza unene ataacha wajukuu zake pamoja na mwanaye mapema mno. Comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba anasema these days modeling ni kama imekufa, alafu wazungu huwa kuna muda wanarudi kwao kwa baba mbinguni, inabidi ajipange. Baada ya kupoteza hela za photoshoot angejenga kibanda akaweka mpangaji. Yeye akaja pia akasema kwamba, lakini alikuwa anasema kwamba maana yake inabidi ainvest, inabidi ainvest kabla uzee haujaja. Kwa sababu kwamba amekaa kama simtenki la lita 5,000 maskini, sijui anakula nini huyu mama. Kwa sababu kwamba mwache ale maisha bwana, asikwambie mtu kama unapata raha unanenepa tu. Kwa sababu kwamba kunenepa ni chakula sio raha. Kwa sababu kwamba ukiona miguu yake ni mara 6 ya Zari Boss Lady, mpaka huwa anamhurumia kutembea kwake miguu kama ya ndovu, lakini miguu marefu yanamstiri. Yakaja akasema bongo kunenepa ni sifa, ni huzuni kweli kweli. Pengine pia akaja akasema mama Hamisa wa mchongo si yule original kabisa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Hamisa amsaidie mama yake, tatizo ni bia za Juliana. Sasa diet ataweza kweli? Kwa sababu kwamba wewe kinda mama ubaki chembamba kama uzi. Anasema maana sasa upo kama baranguru. Kwa sababu kwamba Mange, mama Hamisa na wewe ni Agement anasema kwamba wala hamjapishana, anasema wewe ni huo wembamba ndio unaokustiri. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa dada Mange, tufanyeje jamani ili tuweze ili apungue? Unafikiri anapenda huyo mama? Ni vile mwili wake unakataa kupungua. Yeye wala hapendi, ni vile tu mwili wake unakataa kupungua. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba dada hajasema mwili kwamba dadangu hajasema kama mwili una sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Mange nani amekwambia wanene tu ndo hufa. Anasema kwamba you should know better. Stop body shaming people. That is rude. Yakaja akasema hata wasipokufa wanateseka, especially watu wazima. Unene ukizidi sio afya na wala sio sifa. Jaribu kuwa mwelewa. Kwa sababu kwamba Mange, hebu tupe analysis ya yule mke wa Gray akijiita Instagram Jojo Gray, maana naona yuko hype ya kujibrand sio ya kibongo. Utadhani baby mama wa Davido. Sofia Momodu anasema kila akifanya kitu anaweka kwenye Insta. Anasema kwamba mwingine akaja akasema michipsi ndo tatizo. Wanakula sana michipsi yao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wanaonaga sifa hata maimam anaumwa miguu sababu ya uzito, lakini asikii akiambiwa apungue. Wamama wanaonaga kuwa na nini kwamba wakiwa na manya ndo unalelewa, hata uwe kwa upande wa pili vile tu, roho mbaya unenepi. Sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba unene ni mbaya sana nyie. 2 years ago nilikuwa dada kibonge, nilikuwa mvivu, nikikaa miguu inajaa. Acheni tu yani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.